Sasa na Mungu hajawahi kushindaniwa kinyume na taratibu zake. Yaani unakuwa unajisaidia wewe. Kwa kosa la kwanza wamemkataa mwokozi wao ambao ni Masihi ambao aliahidiwa na hao hao Wayahudi.
Mm.
Ukisikia Yeremia ni Myahudi, ukisikia nani Musa alikuwa ni Myahudi, ukisikia Nabii Isaya alikuwa ni Myahudi, ukisikia Malaki alikuwa ni Myahudi. Hakuna Mwafrika, hakuna Mtanzania kule. Hao ndio waliahidi kwamba atakuja Masihi. Umeelewa vizuri?
Mm.
Hao sasa hao walikataa neno la wakati ambao wameletewa. Sisi wokovu tumeupata, tumepata lifti. Hii Agano la Kale, Agano Jipya ni la kwao Wayahudi, wamelikataa, sio la kwetu. Sisi hatujawahi kuandikiwa Biblia. Wokovu unatoka Israeli unakuja kwetu sisi. Kwa hiyo walipelekewa neno la Mungu wakalikataa wao, kizazi hiki. Ndipo Mungu akatugeukia sisi, sio kwamba ni ya kwetu. Haya, ukisikia kwamba ukipigwa shavu geuzia huku, sio ya kwetu, ni ya kwao. Tumeelewa vizuri?
Mm.
Anaposema ni zamani ilikuwa jino kwa jino, sasa hivi nasema sio jino kwa jino tena. Mtu akupigia shavu hili mgeuzie huku. Sio ya kwetu sisi Mpoki, ni ya kwao, wameyakataa. Tumeelewa vizuri?
Mm.
Wameukataa mpango wa Mungu ulioandikiwa katika kipindi chao. Lakini Musa alishawaambia, mimi ninaondoka, lakini Mungu ameahidi atawainukia Masihi katikati yetu sisi, msikizeni yule, na atakayekuwa hajamsikiza atalaaniwa na atateswa na atateseka. Sasa hawa wamekataa mpango wa Mungu ulioandikiwa, watamtaja Musa, wanamsingizia Musa. Musa aliwaambia atakuja Masihi, mbona hamkubali? Watakwambia Yeremia, wanamsingizia. Watakwambia Isaya, ni wasingiziaji hao. Kwa nini mseme Mpoki wakati ni sifati ya Mpoki? Hao ni waongo. Nikisema namwamini Mpoki, basi Mpoki atakachokuwa amekisema nitakitikia amina. Kama wanamwamini Musa, mbona aliwaambia atatokea nabii ndani yao? Tena kuwasaidia wamsikize na sio msikize hata, mbona wamuulize nabii yuko wapi?
Sasa wanasema nabii wao bado hajaja.
Mbona muulize Masihi yuko wapi? Ah, wanasema bado hajaja.
Sasa wale wana mazinga ombwe.
Ah, sasa kama hajaja, umenielewa? Ndio maana nikarudi. Huo upofu ni mzuri. Kama hajaja, basi sheria ya Musa ilivyoagiza ndivyo wanavyoenda nayo. Yaani ni jambo dogo tu Mpoki hapa leo, yani ulielewe. Kama wanasema wanamsubiria hajaja, si ndio? Sasa sheria alizoziagiza Musa, si ndio mnamsubiria na aje, si ndio? Je, mnazishika? Hamna. Na amesema asiyetii sheria ya Mungu ya Torati mpaka nukta ya mwisho amelaaniwa. Ni neno na ni ya kwao wenyewe wanayashika. Yaani hawayashiki ndugu yangu, yaani hawaelewi kinachoendelea, wanamsingizia Torati hiyo, wanamsingizia Musa. Hata kama wamepiga upofu wanasema hajaja, hayo basi wangeashika ya Musa alivyokuwa anaelekeza, hawayashiki. Na ndio maana wanasaidiwa na mashoga.
Hawa kosa lao kubwa ni lipi sasa?
Kosa lao kubwa ni kukataa mpango wa Mungu mbele yao aliyowawekea. Kosa lao kubwa ni kukataa. Yaani unamuita Musa, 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 anaipenda sheria ya Musa, lakini Musa kuna mambo aliyeagiza. Je, umeyatii? Haya, kama hujaona kama unaona labda hayajafikia, je, hayo Musa aliyo nani unayaishi?
Lakini
Yaani kuna zilongwa mbali na zilitendwa mbali.
ndio Wagalatia ile inasema kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kuwa mkamilifu kufuata sheria isipokuwa kwa imani.
Naam, naam, na ndio maana iliondolewa sheria. Yaani maana yake wanang'ang'ania kitu ambacho Mungu amekiondoa, ambacho pia hawezi kukiishi pia. Yaani Mungu aliona ile sheria wameishindwa kwa sababu hakuna mwenye haki au mwenye mwili atakayeweza hayo. Mungu akaondoa akaiweka imani. Atakayemwamini Yesu Kristo atapata kuokolewa. Wakatoka wakabaki na ile sheria, wakati wenyewe Mungu aliangalia hakuna mtu aliyeiweza. Kwa hiyo wako kwenye laana. Yaani ninapozungumza nazungumza maandiko. Anasema asiyedumu mpaka nukta ya mwisho katika Torati yuko kwenye laana. Kwa hiyo kwa ufupi wako kwenye laana kama wanaishika Torati.
Wapo kwenye laana au tupo kwenye laana wote?
Sio wote. Iko hivi.
Mm.
Yaani maana yake wao kama ulivyosema, ina maana wamepigwa upofu wa kujua kama Masia amekuja.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Sasa mimi najua Masia amekuja, wao wajui kama Masia amefanya nini? Amekuja. Sasa hata basi yale ambayo walikuwa naenda nayo mwanzoni basi wayaishi, hawayaishi, ni uongo. Yaani hawana upande, ni bendera fata upepo, hawana upande tu, ni watu wa duniani tu.
Sasa kama hawayaishi, lakini sasa mbona kama vile kwa maana yake ni kwamba Danieli kwamba hawa ni mashetani, hawa ni mauaji, hawa ni mashoga wakubwa. Nikakuuliza hawa ni wakina nani sasa? Umesema hawa ni mapepo.
Yaani hawa
Lakini nataka kujua kwamba sasa hawa wao ni wakina nani?
sasa naingia ndani kidogo. Naingia ndani?
Wameikataa hiyo nani ya Agano la Kale, hawaliisha Agano la Kale.
Wamekataa hiyo agano jipya, nikakwambia au wanaonekana wabaya kwa sababu wamekuwa wakipigania Israeli, au wanaonekana wabaya kwa sababu wamekuwa tangu 48 47 wamekuwa wakichukua ardhi ya watu, au wanaonekana kuwa wabaya kwa sababu ni wauaji. Wanapoteza sifa ya kwamba wao ni taifa la Mungu, kwa sababu watu wa Mungu huwa wasaidiwi na mtu mwingine isipokuwa wanasaidiwa na Mungu, au isipokuwa wanajisaidia wenyewe.
Mwenyewe
Lakini hawa sasa hivi, lakini mwenyewe ulizungumza pale kwamba ni nyakati ni tofauti, hauoni kwamba labda pengine nyakati hizi ni tofauti, labda pengine sa Mungu ameamua kumtumia Marekani,
sasa yani wakati huu Mpoki, yani wakati huu
Mungu sasa kumtumia Marekani kuwasaidia wale.
Haiko hivi, iko hivi kwenye historia ya Mungu. Yaani Mpoki, katika historia ya Mungu umesoma sana vitabu, sawa? Mungu hakuna kitu anachokichukia. Amesema aliyeungwa na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba, na aliyeungwa na Mungu amekuwa mwili mmoja na Mungu. Umeelewa vizuri? Kwa kitendo cha kutoka mimi nikawa ni rafiki wa kahaba, yani ya mtu ambaye atendi ya Mungu, tayari mimi na yeye tumeshiriki dhambi zetu, tumekuwa kitu hiki kimoja. Hiyo ndio neno, yani haifutiki na utakuta hivyo hivyo. Yani mimi nitakapotoka kwenda kushirikiana na mtu anayetenda mabaya, umeelewa? Mimi na yeye tumekuwa kitu hiki kimoja,
Kushirikiana kwenye nini sasa?
yani kwa kila jambo. Ndipo akasema mjitenge isivyo, kwa kitabu cha Wakorintho anasema jitenge isivyo kwa jinsi sio sawa sawa na wasioamini. Kuna urafiki gani kati ya giza na nuru? Kuna urafiki gani kati ya uasi na kanisa la Mungu? Umeelewa vizuri? Kuna urafiki gani kati ya giza na nuru? Akasema tokeni kati yao, na mimi nitakuwa Mungu wenu, nitakuwa katikati yenu, asema Bwana wa majeshi.
Kwa hiyo Israeli yeye ni taifa la Mungu, watu wa Mungu ambao walikuja wakaacha ya Mungu, wakabidi waende sasa washirikiane na makahaba ambao ni Marekani na Umoja wa Ulaya.
Sasa ngoja niingie kwenye kilindi kingine
Kwa wale Marekani ni makahaba na Israeli ameenda kujichanganya na makahaba, na mwisho wa siku amejitoa katika uungu sasa.
ya makahaba. Sasa nataka niingie kiundani kidogo.
Sasa kama walikuwa ndo hivyo sasa, lakini sasa kumbuka na wenyewe pia au pale pia sio kwao.
Yaani iko hivi, narudia sasa, naingia kiundani kidogo, nikasoma kapya kidogo na kaingia ndani, kwa sababu jibu lako nilikuwa nakukwepa ili nisiingie ndani, maana nikiingia ndani sio kama utanielewa. Maana Mpoki itakiwa tukae angalau mimi na wewe miaka miwili na kuweza kuja kunielewa vizuri. Iko hivi. Kuna kitabu kinasema Mungu amemkataa Yakobo, amemkataa Esau, amempenda Yakobo. Umeelewa vizuri? Ushai kusomaga?
Amemkataa Esau, amempenda
Yakobo, maana yule mama ambaye ni mke wa Isaka alizaa huyo ambao ni Rebeka alizaa mapacha.
Esau na Yakobo
Mmoja akimshika mguu mwenzake na akisema taifa dogo itatawala, mdogo atamtawala nani? Mkubwa.
kubwa.
Alafu Mungu akamkataa Esau, umeelewa? Akampenda Yakobo. Sasa naomba nisikize vizuri. Hapa duniani tuliko mimi Mpoki, nishakwambiaga kidogo nikakugusia. Kuna nzao mbili. Kuna matabaka mawili.
Wa shetani na wa Mungu.
Wa shetani wana Mungu. Yaani hilo hata usipolielewa miaka hii, hilo lipo na halipingiki, ndio neno la Mungu na Mungu mwenyewe. Nilijaribu kuelekeza kuna matabaka mangapi?
Mawili.
Mawili. Sasa katika tabaka msikia Mungu amemkataa mtu, na ndipo Mungu alisema japo Israeli ni wengi kama mchanga wa ufuoni. Umeelewa? Lakini wataokolewa kama makapi. Tunaelewa vizuri? Yaani maana yake wengine wataingia motoni. Hakuna Mpoki mtoto wa Mungu atakayeingia motoni. Wewe uzai uwezi kuzaa mtoto wako kaingia motoni. Mtoto wako siku zote utamuonya, hata jinsi ya kumuonya, hata bora hata umkate mkono, lakini kwa sababu ni mtoto wako. Kwa hiyo uzao mwingine ndiye anasema japo Israeli ni wengi kama mchanga wa ufuoni, lakini wataokolewa kama makapi. Kwa maana hao wote ambao hawaokolewi, ambao ni mchanga wa ufuoni, wanaingia motoni, kwamba sio uzao wa Mungu. Na nikwambia uzao wa Mungu huwa unakubaliana na majira na nyakati kwa kile Mungu alichokiandika. Ndani mwako kuna hisi ya kuamini ambayo unaitikia amina. Yaani ni kilindi kinaitikia kilindi. Mambo ya imani hayalazimishwi, yanashuka tu, ni kama maji kuteremka kwenye bonde. Kwa hiyo hao ukiona mambo ya imani yanashindikana katika neno la Mungu, alishasema japo Israeli ni wengi kama mchanga wa ufuoni, lakini wataokolewa kama makapi. Japo makapi ni kitu kidogo sana ambao walikusudiwa katika kwenye kitabu cha Warumi nishakwambia.
Anasema Mungu hufanya kazi na wale wampendao kuwapatia mema yote, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Anasema toka asili alichagua akawatenga, na nisema katika kuchagua ni kitu zaidi ya kimoja. Kwa hiyo tuko hapa duniani tuko aina mbili. Kwa Israeli kuna aina mbili hapo inatenda kazi. Kwa hiyo hii aina unayoiona sio ya Mungu na anaingia ni motoni. Makapi yale 11 140,000 ndio makapi ya Mungu. Ndipo akasema Mungu, nimemchukia Esau, nimempenda Yakobo. Na ukishuka vizuri nasema nani wewe, mbona unapiga kelele? Usipige kelele kwa sababu Mungu amekuumba hivyo hivyo. Amesema katika nyumba ya Mungu kuna vitu vingine ni dhaifu. Akasema waliokusudiwa na Mungu, waliotengwa toka asili, wakachaguliwa toka asili, wataisikia sauti yao, wataisikia sauti ya Mungu. Waliotengwa toka asili wote kipindi cha Musa, walipokuja Yesu Kristo waliisikia sauti, wala hawakuhangaika. Na ndipo Petro akawaja akawahubiria akasema, jamani, mliomsulubisha huyo ni Bwana na Kristo. Ndipo akasema tutendeje ndugu zetu jamani? Akasema tubuni kila mmoja akabatizwa kwa jina la Bwana Yesu atapata ondoleo la dhambi na atapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndipo wale wakarudi huku na wale wakabaki huku. Walikuwa wanatenganishwa na neno la Mungu. Yaani neno la Mungu
Huu uzao sasa, huu uzao wa sasa hivi. Huu uzao wa hawa watu ambao wamekataa Torati, wamekataa Agano Jipya. Japo Torati wanayo, japo umesema mbali na kwamba Torati hiyo wanayo, lakini hawaishi hiyo Torati.
Yaani Mungu anakuhesabia haki unapokuwa umeishi kile kitu alichokuambia. Yaani kuna zilirongwa mbali na zilitendwa mbali. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Yaani hiyo haipungiki. Yaani ukisikia naamini Bwana Yesu, namwamini Torati, alafu una matendo hayo, imani yako imefanya nini? Imekufa. Sasa hawa hawana imani kwenye Torati, imekufa. Hawana imani kwenye Injili, imekufa. Umeelewa vizuri? Maana neno Mungu anasema imani pasipokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Na neno la Mungu nasema mtu anayesikia tu asitende anajifananisha na mtu anayejiangalia kwenye kioo, akifika mbali anajisahau jinsi alivyokuwa. Anasema muwe wasikilizaji na muwe watendaji. Imani pasipokuwa na matendo imekufa. Sasa kama ameshika Torati waishi wana Torati, imekufa. Na imani anasema mwenye haki yangu ataishi kwa imani. Ili Mungu aweze kukusaidia inatakiwa kukute kwenye imani. Sasa imani una. Imani yako ni